Bwana asifiwe. Nimesema mengi kuhusu taifa la Tanzania. Tuzidi kuombea taifa la Tanzania na pia kanisa kwenye taifa hilo la Tanzania, kwa sababu taifa la Tanzania ni taifa ambalo limetoa mchango mkubwa sana kwa mambo ya kidini kwa taifa la Kenya, especially upande wa nyimbo, iwe ni wana AIC, iwe ni Wakatoliki, iwe ni Wasabato, iwe ni Wapentekote. We are great consumers of what the Spirit of God has deposited in the nation of Tanzania. Na hatungependa hayo ya korowe, tungependa waende to the next level. Na pia niseme hivi, watu wa Mungu, kwenye ibada hii, unaona leo nimekuwa nikitembea, wakati mwingine akili inaniambia ni kama niko Tanzania, alafu ninakumbuka sina bodyguards, niko mwenyewe, lakini pia ninakumbuka niko Kenya. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, maana hakuna mtu atakuteka. Tanzania nasikia, ni kusikia nasikia, sio Roho wa Bwana amenifunulia. Kwa hiyo labda mambo haya yakienda kwenye mtandao, asiseme mtu kwamba nabii alifunuliwa. Hapana, tunasikia kwa habari na yale tunasikia kwamba watu wanatekwa, lakini kile ambacho nimehakiki ni kwamba kuna kanisa limefungwa. Lakini unajua Kenya, wachungaji makanisa wanazidi kufunguliwa makanisa. Kadiri unavyotukana rais zaidi, ndivyo unapewa nafasi zaidi uendelee kutukana. Hasa kule Tanzania hakuna Mtanzania amemtukana rais, hayuko hata mchungaji mmoja, hayuko. Lakini wameingia kwenye persecution ambayo ninaamini itazaa matunda makubwa, kwa sababu ni aibu kubwa kwa dunia nzima ati watu wamenyimwa nafasi ya kwenda kuabudu kwa maana mchungaji wao alisema kitu. Kwa hiyo mimi kama ninyi kama wananchi wa Afrika Mashariki na mataifa mengi ambayo tunaamini Mungu huyu, tutaomba kwa ajili ya mambo mawili. La kwanza, rais wa taifa la Tanzania apokee hekima ya Mungu wetu. Sisi hatumhukumu, hatumlaumu, kwa sababu pia inawezekana anawashauri waongo, kwa sababu rais ni consumer wa mambo anayoletewa. Kwa hiyo judgment ya marais wengi inatokana na wale watu wamewasurround. Hata Kenya ni vile tunampenda rais, lakini tunajua kwamba wakati mwingine akifanya maamuzi mabaya tunajua sio yeye. Kwa hiyo tunaelewa, kwa maana rais tunamjua, mke wa rais tunamjua, lakini kuna vibaraka wa kawaida vinakuanga kando kando. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama yule anahitaji tumuombee na pia tujitolee kuombea taifa, kanisa kwenye taifa la Tanzania, na sio kanisa tu, lakini pia dini kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu nimesikia hata mashehe wameuliwa bila sababu. Mtakubali kuliombea vile mliombea Kenya ikasimama? Mnakumbuka mliombea Kongo, mliombea Somalia, mmeombea Southern Sudan. Leo ni wakati wa kuombea taifa la Tanzania. Naomba kanisa nzima, kila mtu ainue mikono aseme neno kwa ajili ya rais wa taifa la Tanzania na kwa ajili ya Afrika Mashariki na uhusiano wetu wa kindugu na taifa la Tanzania. Tuliombee taifa hilo la Tanzania. Ninaomba kama ninaweza pata bendera ya Tanzania, kama mnaijua, niweze kuishikilia kwa mkono wangu. Hata wale wanataka uongozi wa taifa la Tanzania watautaka uongozi huo kama taifa liko imara. So we are praying for the nation of Tanzania this hour. Naomba kanisa nzima liombe with a lot of sincerity. We pray with a lot of sincerity for the nation of Tanzania that God will intervene. Tunakataa uovu wote. Come on, lift up your hands higher.
Speak a blessing. Tamka amani na upendo na utangamano kwenye taifa la Tanzania na uhusiano mwema na mataifa ya Afrika Mashariki. Just make a prayer for the nation of Tanzania. We pray for Tanzania. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name we have prayed. Sasa naomba kanisa nzima liinue mikono ninapokwenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania na kanisa la Tanzania. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana mfalme wa amani, tena Mungu mkuu, uliyekuwepo mwanzo, uliyepo sasa na utakaye kuwepo milele. Nakushukuru kwa sababu mbingu imeniamrisha kwamba siku ya leo nikapate kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa sababu Bwana umeniambia hata wale wanaotaka uongozi wa nchi hiyo watakuwa tu viongozi iwapo nchi hiyo itabaki ikiwa imara. Kwa maana nchi isiyokuwepo pia haitakuwa na viongozi. Ninawaombea wote kuanzia wapinzani wapate hekima ya mbinguni kwamba kwanza Tanzania, baadaye uongozi. Namwombea mama rais wa nchi hiyo, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba hekima ya mbinguni ikapewe juu yake hata usiku wa leo, ukamtembelee mfalme wa amani, na kwamba kupitia kwa maombi haya maamuzi yanayokupendeza wewe yaanze kwenye taifa la Tanzania kuanzia usiku wa leo. Nimeshikilia bendera hii kwa sababu ninakujua. Ninajua tunapoliita jina lako unaitika. Na kwamba niliangalia mbele kwa unabii nikaona hatari kwa taifa la Tanzania, lakini nikakuuliza Bwana tufanyeje? Ukasema wakati watu wangu watakaponyenyekea na kuomba mimi nitasikia maombi yao. Bwana, nimesimama kwa niaba ya taifa hilo nikiwa nimeweka bendera yao kwenye madhabahu hii, inanena amani, ushindi na uhusiano ulio bora. Usaidie taifa nzima la Tanzania kuanzia kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Taifa lote, kila mtu apokee roho ya kupenda nchi yao kwanza, alafu baadaye mengine atafuata. Na kila roho iliyoinuka ya kusababisha mauaji na utekaji tunaikemea itoke kwenye taifa lile mara moja kwa jina la Yesu. Hiyo roho itoke kwa jina la Yesu. Miaka yote tumejua taifa la Tanzania kama taifa lenye amani na mfano bora kwenye Afrika Mashariki na Afrika nzima. Bwana, tunaomba sawia na wimbo wao wa taifa, ubariki Tanzania, ulinde taifa la Tanzania, wape ushindi na uwape ushindi mkubwa kuliko kawaida. Na pia Bwana, naomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, wape hekima, wape amani, wape kukupenda zaidi na kupenda taifa lao, na pia kupenda viongozi wao. Wahifadhi na uwazingire na moto. Na zaidi ya kanisa, naomba kwa ajili ya dini ya Tanzania, maana dunia nzima Tanzania imejulikana kwamba haina uhasama wa kidini na wameishi pamoja kama ndugu na dada. Naomba hicho ulichokifanya kiendelee kwenye taifa hilo. Zaidi ya yote, mapenzi yako makuu yafanyike kwenye taifa la Tanzania. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Thank you for praying for the nation of Tanzania. It's a wonderful nation. Amen. We wish them all the best in the nation of Tanzania. We wish you God's blessings and the power of God upon the entire nation of Tanzania in Jesus' name. Amen. Amen.